Mjumbe wa Baraza Kuu la Uongozi wa Chama cha Wananchi CUF marehemu Ashura Mustapha amezikwa kwenye makaburi ya Kisutu jijini Dar es Salaam baada ya kuugua kwa muda mfupi, ambapo mwenyekiti wa chama hicho Profesa Ibrahim Lipumba alikuwa miongoni mwa waliohudhuria maziko hayo. Marehemu Ashura Mustapha alishika nyadhifa mbalimbali katika chama cha CUF zikiwemo mkurugenzi wa haki za binadamu, mkurugenzi wa habari na uenezi, lakini pia mjumbe wa Baraza Kuu la Uongozi, ambapo kabla ya mauti kumfika kutokana na maradhi ya vidonda vya koo alikuwa ni miongoni mwa wanachama waliosimamishwa kwa tuhuma za kuhusika na kuvurugika kwa mkutano mkuu wa dharura wa chama hicho uliofanyika katika ukumbi wa Ubungo Plaza Agosti 21 mwaka huu. Wakizungumza mara baada ya mazishi hayo, mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba amesema wamempoteza kijana jasiri katika kupigania demokrasia ya kweli hapa nchini.
Kwa sisi ndani ya chama tumempoteza mchapakazi, mpambanaji, mtu ambaye alikuwa anatuunganisha, na alikuwa pia ni mtu ambaye alikuwa anakerwa sana na hali mbaya ya kisiasa inavyotokea Zanzibar. Alikuwa akihudhuria mikutano mingi Zanzibar na akiwa ni mtu ambaye anatetea haki za kisiasa za Wazanzibari.
Ni mwanamke shupavu, jasiri, mwenye uwezo wa kusimamia hoja na kile alichokiamini. Alikataa kuburuzwa, na ndio maana wakati mwingine hakuweza pia hata kunufaika kama wanawake wengine kwamba ambao wamekuwa wanaohongwa tu nafasi wakati wakiwa hawana uwezo kwa sababu tu wanataka matwaka ya wakubwa. Ashura Mustapha alikuwa anasimamia katiba, ni mtu ambaye namfahamu mpaka anafariki, ana masters degree ya mass communication.
لثابت. اللهم اغفر لها وارحمها، اللهم اغفر لها وارحمها، اللهم اغفر لها وارحمها، اللهم اجعل قبرها روضة من رياض الجنة، اللهم اجعل قبرها روضة من رياض الجنة، اللهم اجعل قبرها روضة من رياض الجنة.